Wengi hawakuwa wametarajia kutokana na mazingira ya mchezo wa kwanza walivyokuwa, lakini binafsi story kwangu inaanzia kuanzia kwenye mazungumzo ya jana ya kocha wa Jwaneng Morena alivyosema kwamba mchezo muhimu zaidi kwao ni mchezo ujao wa ligi kuu ya Botswana na mchezo dhidi ya Simba. Alisema kwamba ni mchezo ambao wao wanaamini watapumzisha baadhi ya nyota wao kwa sababu wanaamini Simba tayari ameshavuka kwenda hatua inayofuata. Nafikiri yalikuwa ni maneno ambayo ukiyatazama kwa engo moja yalikuwa yanaonekana kama anamaanisha, lakini ukitazama kwa engo nyingine ilikuwa inaonekana ni dhahiri kwamba ni mind game ambayo anajaribu kuitengeneza ili
Na unakumbuka hata kwenye mchezo wa kwanza alisema sijawahi kuangalia hata video za Simba au nini.
Nakumbuka tulijadili hapa wiki iliyopita. Alisema kwamba anaenda kukutana na timu ambayo kama ni timu ambayo haijui kwa sababu hakuifuatilia.
Haijui.
Ndicho ambacho amekirudia tena kwa kutumia zile zile kauli zinazoashiria kama kuwapa ukubwa hivi wapinzani wake. Amejaribu kutumia tena kwa mara nyingine na amekwenda kupata anachokitaka. Kwa hiyo kwenye eneo la kwanza la mind games mwalimu anaonekana kwa kiasi kikubwa anaweza kusema yuko vizuri, ni mjanja sana, anajua kile ambacho anakifanya.
Yuko vizuri.
Lakini ukienda sasa kuangalia kwa yale ambayo yamejiri uwanjani, binafsi kwa kuitazama Simba, Simba walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuimaliza mechi haswa first half, lakini naweza kusema ni uzembe kwa upande wao wenyewe, kwa sababu walipata baadhi ya nafasi ambazo pengine zingeweza kuifanya mechi kuwa rahisi zaidi, wakashindwa kuzitumia.
Lakini walipata goli mpaka half time wanaongoza moja Simba.
Walipata goli moja, lakini katika wakati ambao pengine walistahili kuongoza zaidi ya lile goli moja ambalo walilopata. Kuna nafasi kadhaa ambazo zilikuwa ni rahisi zaidi ya ile ambayo Bwale aliitumia kufunga goli, Simba walishindwa kuzitumia. Hiko ndicho ambacho huwezi kuacha kuwaonyeshea kidole katika aina ile ya mchezo. Na ukitazama namna ambavyo walikuwa wanacheza, walianza vizuri, timu ambayo ilikuwa inaonekana wana confidence, wanacheza hawana wasiwasi na kile ambacho
Mimi sioni shida kwenye Simba kutengeneza nafasi kwa sababu walikuwa na magoli mawili wakapata goli moja. Mimi nafikiri ukiangalia mchezo shida ni eneo la ulinzi.
Ndio sasa Mkazuzu, Sasa jiulize swali, kama wangefunga zaidi hata haya makosa ya kiulinzi ambayo yaliyojitokeza, nafikiri gharama yake isingekuwa kubwa.
Sio kwenye kufunga.
Kama umepata nafasi za kufunga Mkazuzu, nafasi nne umetumia nafasi moja, mwenzako akaja kupata nafasi mbili akatumia zote, nafikiri sio sahihi sana kuwaonyeshea kidole wachezaji wa nafasi ya ulinzi peke yake, ilhali nafasi ya ushambuliaji pia nafasi zilipatikana. Kwa hiyo kwangu eneo la kwanza ambao kwa first half kwenye mchezo Simba walionekana huko kote kwenye eneo la ulinzi kulikuwa hakuna challenge yoyote iliyoonekana. Zaidi ilikuwa inaonekana ni timu ambayo wanajaribu ku create nafasi lakini hazitumiki. Second half walivyorudi ndio hiyo changamoto ikaja kujitokeza.
Dakika ya kwanza tu wanaruhusu goli.
Ndani ya dakika 4 wameruhusu magoli mawili. Kosa ambalo walilifanya Jwaneng kwenye mchezo wa kwanza kuruhusu magoli mawili ndani ya dakika 5 za kipindi cha kwanza, Simba wamekwenda kulifanya leo katika mchezo wa pili wakiruhusu magoli mawili katika dakika 4 za kipindi cha pili, zilikuwa dakika 4 za kwanza kabisa kwenye kipindi cha pili.
Mchezo wa kwanza.
Kwa hiyo pale nadhani ndio sehemu ambayo iliwafanya Jwaneng kurejea sana mchezoni, wakiamini kwamba kama tayari umepata magoli mawili na mechi haijafika hata dakika ya 60, ni wazi kabisa wanajiona kwamba wanayo nafasi ya kuendelea kupata magoli zaidi.
Simba hii ni mbovu ama Jwaneng ni bora?
Nafikiri vyote viwili tunaweza tukavisema. Kwa maana kuna maeneo Simba hii ina changamoto, lakini pia kuna eneo Jwaneng wameonyesha ubora. Mimi ubora wa Jwaneng nampongeza sana mwalimu na mentality za wachezaji. Unajua kuamini mechi ambayo umeshafungwa mbili nyumbani, mechi haijaisha, sio kitu kidogo, huwa ni ngumu sana kuamini hilo, lakini mwisho wa siku waliamini na wakatekeleza majukumu kikamilifu wakapata magoli. Lakini kwa upande wa Simba nadhani ambacho binafsi kwa leo pia nilikihisi ni kwamba unajua kama kuna hali ile kuna kiu fulani ambayo inaonekana imepungua hivi kikosini. Ukitazama namna wachezaji wanavyocheza unaona hakuna ile feeling ya njaa kama ambayo pengine tuliona kwa misimu karibu miwili mitatu hii iliyopita, kwamba wachezaji wanaonyesha kwamba kuna jambo wanatamani kulifikia. Ni tofauti kidogo na ukiangalia kwenye mchezo wa leo namna walivyokuwa. Kuna wakati
Kuna wengine wanasema kwamba Simba waliingia wakiwadharau, wakiona kwamba game imeshaisha. Jwaneng jina lenyewe, timu yenyewe ukiangalia profile yake haikutishi, kwamba kama tuliwafunga kwao hapa shughuli imeisha. Kwa hiyo wakaingia kwa dharau hizo kwamba tutamaliza tu game.
Kwa aina ya magoli waliofungwa Simba ni possible kwamba pengine kulikuwa kuna dharau kwenye, ukisikiza kwa mfano, nakumbuka kwenye maandalizi ya mchezo, moja ya interview ambazo zilisambaa, nakumbuka maneno ya Shomari Kapombe, alizungumza vizuri sana akisema kwamba mechi ya kwanza ile wao wameifuta kabisa, haipo mawazoni mwao. Wao wanahesabu kwamba wanakwenda kuanza upya mechi ya pili. Ilikuwa ni mentality nzuri sana kama ingekuwa iko vile hata kiutendaji. Lakini ukitazama kiutendaji ilikuwa kuna hiyo picha iliyokuwa inaonekana kwamba tayari wao wana zile hisia za kwamba mechi tayari wameimaliza, na ndio maana walikuwa wanaonekana hawakuwa wakionyesha kujutia sana hata pale ambapo walikuwa wakipoteza nafasi ambazo walizipoteza katika zile dakika za kipindi cha kwanza ambazo nilisema hapa kwamba walikuwa na nafasi ya kuweza kufunga zaidi magoli. Kwa hiyo inawezekana kuna hiyo hali ya dharau kwa namna fulani ilikuwepo, na wakati mwingine kwa timu ambayo umetoka kuifunga magoli mawili kwao na kwa performance ambayo ilikuwepo, kusema ukweli kibinadamu inawezekana hiyo hali kiburi kikaja moyoni mwako.
Na hiyo inajengwa kama kuna watu waliangalia vizuri, anzia homework ya Simba ileo ilikuwa tofauti. Kama ulifuatilia toka mwanzoni, kama kuna watu waliangalia vizuri warm up ya mchezo si ya kawaida ya Simba.
Sikuwa makini kwenye eneo hilo. Wakati wanafanya warm up hapo
Ndio maana nakwambia huenda walichukulia poa, japo kwenye hii ni Champions League, kila timu ipo hapo, ipo haijafika bahati mbaya. Ingeweza ikatokea. Kwa hiyo
Nilikuwa nataka kukumbusha pia, nimeona kwa mfano first half kuna matukio niliona ya Bernard Morrison kupanda mpira juu. Zote zilikuwa ni ishara za kwamba mechi ni ya kwetu, wala hatuna wasiwasi nayo, hatuna tutakachopoteza hapa. Kwa hiyo kulikuwa kuna ile overconfidence pia ilikuwepo kwa upande wa Simba, na kwa namna fulani imewagharimu kwa kiasi kikubwa.
Hii wanasema hiyo ndo football
Na wakati mwingine nadhani inapaswa kuwa funzo sio kwao tu, mpaka pia kwa timu nyinginezo kwamba
hivi. Alafu nitasema sijui Mwijaku anapatikana.
Unakumbuka zile ahadi mbalimbali eh?
Kauli yao mbiu it is not over.
Until it is over.
Wao walikuwa sema it's not over, kazi iendelee.
Nani ya wakati Simba wanajiandaa na hii it is not over, kazi iendelee.
Kama walijua
Lakini kiutendaji uwanjani haikuwa hivyo kusema ukweli.
Au wao wenyewe walikuwa wanajua kazi haijaisha,
Nani?
au ndio ile kifikra walikuwa wanajua kazi haijaisha, lakini kiutendaji wameshindwa kutafsiri.
Lakini sasa kwa mfano hata hayo baadhi ya maneno, kwa mfano hapo umesema ulikuwa unamtafuta Mwijaku, nilikuwa nakuona kufanya jitihada za kumtafuta Mwijaku, lakini sasa ukitazama hata ukizingatia hata hizo kauli ambazo zilitoka zilikuwa zinaashiria kwamba pia wana imani kubwa kwamba kazi imeshamalizwa, lakini mwisho wa siku kama umeweza kumfunga mpinzani wako nyumbani kwake magoli mawili, basi ni possible pia na yeye kuweza kukufunga katika uwanja wako wa nyumbani magoli hayo mawili.
Kufunga
Hilo ni jambo ambalo linawezekana na wa Jwaneng wameweza kulifanya kwa vitendo, na nadhani linapaswa kuwa funzo kama ambavyo mwanzoni nimesema hapa.
ni anguko, tutegemea kuliona anguko la Simba.
Nafikiri inategemea sasa hapo na reaction kwa upande wa management, kwa sababu nimeanza kuona tayari tweet mbalimbali kutoka kwa baadhi ya watu. Kuna tweet ya mwekezaji tayari imeanza kusambaa. Nimeona pia tweet ya Barbara, lakini CEO, lakini naona Barbara tweet yake iko very positive. Ukiangalia haonekani kama ameichukua hii negative sana, zaidi ya kukiri tu kwamba hupaswi kuamini kwamba mechi imeisha mpaka pale itakapokuwa imemalizika rasmi. Kwa hiyo ambacho nakiona Mkazuzu, kama hakutokuwa na reaction mbaya, siwezi kusema inaweza kuwa ni anguko. Unajua matokeo ya hivi ni matokeo ya mpira ambayo yanaweza kujitokeza si tu kwa Simba bali ni kwa timu yoyote. Kwa hiyo kama hakutokuwa na hatua za kuanza kuonyesheana vidole kuanzia kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji, nafikiri wana uwezo wa kunyanyuka na kusimama na kusonga tena mbele. Lakini kama kutakuwa sasa kuna zile hulka zetu za miaka mingi kwamba tumefungwa basi ni lazima tumtafute nani ambaye ametufungisha, Nafikiri hapo tutaanza vidole vitaanza kuonyeshwa kwa benchi la ufundi, kitu ambacho kinaweza kikaleta hasara, lakini pia unaweza ukakuta kuna baadhi ya wachezaji wanaonyeshewa vidole, nadhani hiyo inaweza ikaleta hasara zaidi.
Utafuta mchawi. Ujumbe wa Mohamed Dewji kupitia akaunti yake ya Twitter ameandika, na hapa nasoma kama ilivyo: kwa kuwa nimejiuzulu, sina nafasi ya kutoa uamuzi wowote Simba. Ninachoweza ni kutoa ushauri kwa mwenyekiti wa bodi kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanawajibika kwa upotevu wa mechi ya leo. Hii haikubaliki. Inaonekana kama hawaamini katika matokeo ya mchezo, kwamba hii ni football, yote anaweza akafungwa tu kwa sababu zote ni timu na zote zimejiandaa.
Ya uwanjani. Lakini sasa ukuta pia kwa mfano tweet za mwekezaji nafikiri kwa namna fulani zimezoeleka, kwamba nadhani tubaki na ile kauli yake, zisitusumbue, tubaki na ile kauli yake Mkazuzu kwamba na yeye pia ni shabiki lialia wa Simba.
Tumezoea. Kwa hiyo zisitusumbue.
Kwa hiyo wakati mwingine
Na hilo alishalisema.
anavotweet dakika chache baada ya mchezo kumalizika, ana tweet akiwa ana maumivu moyoni, ana vitu vingi sana ambavyo vinamsukuma wakati mwingine kuandika hata vitu ambavyo nafikiri tumpe muda.
Tumpe muda.
Inawezekana baada ya muda ukakuta anabadilisha hayo maneno, ama unaweza ukapata taarifa pengine huwezi jua, unaweza kukuta pengine Twitter yake labda imechukuliwa na wajanja, huwezi jua. Hey.
Ni yeye kwa tulivyomzoea. Sitegemee kusikia watu wamehaki account.
Kwani kuna wakati nafikiri kwa baada ya Kombe la Mapinduzi kama mwaka mmoja au miwili iliyopita ilitokea nafikiri tukio namna hiyo, ikatoka tweet moja afu baadaye tukaambiwa hakuwa mwenyewe.
Msimu da sijui, yani kuna watu na watafutia picha wana hali gani hivi sasa. Msimu wa mwaka juzi kwa 2019 kama sikosei, wakati wanakwenda hatua ya robo finali, ilikuwa 2018 nafikiri, 18, 18, 19, si ndio?
19, 18, 19, ya.
Wakafika robo finali. Msimu uliofuata wakatolewa na UD Songo. Hivyo hivyo goli la ugenini likawaondoa.
Ya, ni kweli.
Msimu uliofuata wakaenda tena wakafika robo. Msimu unaokuja hapa wanatolewa. Bahati nzuri, tofauti ya hii na ile ni kwamba hii hawakuanzia Simba hatua ya awali. Pointi zao zimewafanya waanzie mzunguko wa kwanza huu, lakini pia wanatoka pia kwa goli hilo hilo ugenini.
Ni kweli, ni mazingira ambayo yamejirudia, lakini hapa kidogo hapa wana hii nafuu ya kwamba sasa wanakwenda kupambana katika kombe la shirikisho, ambayo ndo nasema kama watakuwa positive viongozi pamoja na wachezaji wakiamua kuendelea kubaki katika eneo moja na kusema kwamba tumepoteza sote, maana ni lazima tukubaliane, tukishinda tunafurahi wote, basi hata kupoteza pia tukubaliane kwamba tumepoteza wote.
Yamejirudia shirikisho. Tukipoteza.
Kwa hiyo kama watakubaliana hivyo, ni rahisi kusimama tena pamoja na kufanya vizuri huko.
Kwenye kupoteza, kwenye kupoteza anatafutwa mchawi hapo.
Mara zote nafikiri hiyo imekuwa nadhani sehemu kubwa ya watu wa mpira wako hivyo Mkazuzu, kwamba timu inaposhinda yetu sote tunashangilia, ikipotea basi tunaanza kumnyoshea kidole mchezaji mmoja mmoja, tunaanza kuonyeshea kidole watu wa benchi la ufundi.
Na zangu za ndani, taarifa kwa umma anytime.
Kuhusu benchi la ufundi ama sehemu gani?
Taarifa kwa umma tu.
Taarifa kwa umma inaweza ikaja hata ya kuomba radhi kwa matokeo mabaya, au sio?
Basi tusubiri taarifa ya umma. Hapo baadaye tutakuja kuangalia matokeo ya michezo mingine ya klabu bingwa barani Afrika na kujua timu zipi sasa zimekwenda hatua ya makundi.